Naye kukuleta mahali ambapo wale wengine hata labda utaanguka mbali kulishinda wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ndani ya moyo wangu nahisi tu ya kwamba Mungu ana kilio kuhusu watu wake na kanisa lake, na ndiyo sababu tunapata haya mafundisho yote. Acha tuende tukasome maandiko. Sio hapo nitaanzia habari yangu, lakini nataka tusome maandiko katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa kwanza hadi 11. Na wakati msomaji atakuwa anasoma, nitakuwa namsimamisha simamisha kidogo ndio tuone maandiko yanasema nini kabla hatujaanza kuingia katika ujumbe wa sasa.
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tunahimizwa tupate kufahamu, haleluya, ya kwamba nani? Baba zetu walikuwa wangapi? Wote, makanisa yote, haleluya, Seven Seals yote na branches zote na washirika wote na mapastors wote walikuwa wapi? Chini ya wingu. Wote wakapita katika bahari. Sote tuliokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sote tukabatizwa. Some mstari wa pili.
Wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari.
Sasa sisi tulibatizwa tuwe wa nani? Wa Kristo, si ndio? Ehe, mstari wa tatu.
Wote wakala chakula kile kile cha roho.
Wote wakala nini? Chakula cha roho, kile kile cha roho. Chakula meza ya Bwana tunakula, sivyo? Tunaandaliwa meza ya Bwana tunakula mwili wa Kristo, neno lake, Roho wa Bwana na damu ya Yesu Kristo, kikombe chake. Mstari wa 4.
Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Aha. Yale maji waliokunwa jangwani ilikuwa ni maji yanatoka kwa jiwe ambaye ni Kristo. Haleluya. Kwa hivyo hata sisi tunakunwa kutoka kwa mto ule ule ambao ni Kristo. Na kila mmoja anaposikia neno la Bwana na kuingiwa na Roho wa Mungu ndani yake, unakunwa katika mto wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari wa 5.
Lakini
Lakini,
wengi sana katika wao.
lakini, lakini, haleluya. Lakini wangapi? Wengi sana. Haleluya. Ehe, soma.
Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani.
Haleluya. Najua nyinyi mnajua hesabu. Unapata fedha, unatumia kiasi fulani, unapiga hesabu, unajua ya kwamba zile zimebaki ni kiasi fulani, si ndivyo? Ni hesabu ya 1 plus 1, si ya multiplication, si ya division, ni hesabu rahisi, kujumlisha na kuondoa. Sasa nataka kukupatia hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wewe unijibu. Haleluya. Wote walikuwa wapi? Chini ya lile wingu, wote wakapita kwenye yale maji, wakanwa, wakabatizwa wote. Haleluya. Lakini wengi, ukifanya wote minus wengi, wanabaki wangapi? Asante. Naona kuna watu wanajua hesabu hata kama imewekwa kwa lugha ya Kiswahili. Wote na wengi wanabaki. Swali kwako ni, utabaki miongoni mwa wachache ama utakuwa miongoni ya wengi? Seven Seals itabaki miongoni mwa wachache ama itakuwa miongoni mwa, miongoni mwa wachache ama miongoni mwa wengi? Ni swali nauliza na wewe unajijibu, na wale ambao ni pastors wanajijibu. Branch yangu itabaki katika wale wako wengi ama wale wako wachache. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maandiko yanatuambia kuhusu wale ambao walikuwa katika ule msafara wa kwenda Kanani. Kati ya wale wote walikuwa na miaka 20 waliotoka Misri na zaidi, wote waliangamizwa. Ikabaki wawili, Kalebi na nani? Na Joshua. Ni wale ambao waliamua watamrudia Mungu, wataenenda kwa njia za Mungu, wataongozwa na Mungu, watasikiza sauti ya Bwana. Hawakusahau ahadi ya Bwana. Lakini vile namsikiza Bishop akihubiri na yale ambaye Mungu anaweka ndani ya moyo wangu kuyanena, nasikia kwamba kuna wengi wanaacha kumwamini Mungu, kumfuata Mungu, wanafuata miungu, wanafuata njia za dunia, wanaenenda kwa mambo ya sasa. Tumeacha maandiko tukaanza kufuata mambo mengine, sio Seven Seals. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Naja kwa upole tu. Haleluya. Some mstari wa 6.
Basi mambo haya yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani.
Haleluya. Kwa hivyo maandiko yanatuhimiza hapa, ile ilikuwa ni mfano ili sisi tupate kujua njia za kuenenda. Ndipo pale jana nikakwambia mambo ya Musa. Musa alikuwa bado na hasira ndani ya moyo wake, amepewa amri za Mungu, ni Mungu ameziandika, kile kibao ni Mungu alikichonga, akampa Musa. Mtu wa kwanza kuvunja sheria za Mungu alikuwa ni Musa. Haleluya. Tena alizivunja, ile inaitwa literally, alizichukua na akazi. No wonder maandiko yanasema ndio sababu Musa akawapa sheria. Ni nani aliziandika? Ni Musa aliziandika. Zile zilikuja baadaye ni Musa aliziandika, japokuwa Mungu ndio alinena naye. Ile ambaye Mungu alimpatia Musa apelekee wana wa Israeli, Musa alizivunja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Musa hakuwa na Bishop Sola ama hakuwa Seven Seals Church, lakini iliandikwa ili iwe mfano kwetu sisi. Yale Musa ambaye alikosea, hapa ndio tunaweza kuiangalia na tuseme, na kwa kweli hapa Musa alienenda kwa njia ambayo si haipaswi. Hakujua ya kwamba alitakana kushughulikia yale yake ya zamani ya kina babu, kina nyanya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo kwa hasira ambaye alikasirishwa sio na Mungu, alikasirishwa na wanadamu, akavunja sheria za Mungu kwangala. Kwa hivyo kukawa hakuna sheria tena. Ikabidi Mungu amuite mlimani aende azungumze naye, amwambie keti hapa kwanza, njoo na mawe yako sasa kutoka huko chini na upande nayo mlimani, adhabu kwanza. Haleluya. Uchonge kibao chako mwenyewe, kibebe begani, uje nacho hapa uweponi mwangu, alafu keti hapa nikupatie sheria yale nilikuwa nimeandika, nikunenee, uandike. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee hadi mstari wa 11 sasa.
Wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyo, wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Wala tusimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu, wakaharibiwa na nyoka. Wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika, wakaharibiwa na mharabu. Basi mambo haya yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiliwa na miisho ya zamani.
Yaliandikwa ili kutuonya sisi, mimi na wewe, mimi na Pastor Samson. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Placide, nimesema vizuri ama nimesema makosa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaliandikwa kwa sababu yetu sisi tupate kuyajua na kuyafahamu. Ndio sababu nikikaa nikitafakari maandiko, nikiangalia makosa ya Adamu, Adamu hakuwa mtu mbaya. Ni kwa vile hakuwa na yale ambayo tuko nayo sasa. Nafikiri sisi ndio wabaya zaidi.
Kwa sababu tuko na kila kitu ambacho tunahitaji, lakini bado tunaenenda kwa njia ambazo hazipaswi. Tuna maandiko hatuyasomi. Tuna maandiko hatuyafati. Tuna maandiko tunasomewa, okay, si kanisa hili. Pastor Ruben. Haleluya. Najaribu nisiwe mkali lakini oh, Mungu saidie. Haleluya. Saidie. Saidie. Haleluya. Maandiko yameandikwa hapo na maandiko yanatujulisha kwamba Mungu wetu ni yule yule jana, leo hata milele. Habadiliki kamwe. Kwa hivyo kama chukizo lake ni uongo, basi bado amechukiwa na uongo. Kama amechukizwa na manunguniko, basi anachukizwa na manunguniko. Kama anachukizwa na hasira, bado hiyo hasira anaichukia. Chochote kilichoko ndani yangu, ndani yako, ambacho ni chukizo mbele ya Mungu, wakati ule wa Musa, wakati ule wa Adamu. Na Adamu kosa lake tu ni aliambiwa usile hiki. Jambo linaonekana dogo sana, usile hiki. Akani akafanya makosa kidogo sana, alichukua dhahabu kidogo akachimbia ndani ya hema yake, na hema yake haingeweza kuwa hema kubwa kama hii kanisa. Lazima ilikuwa sehemu ndogo, ni mahali ambapo unaweza kubeba na jamii yako ukahama nayo. Haleluya. Na kwa hivyo alichukua kitu kidogo sana kikafanya ile Israeli wakashindwa. Ni makosa madogo madogo tu, madogo tu, madogo tu, madogo tu. Haleluya. Na hayo hayo ndio Mungu anatuambia, ametuandikia haya yote ili tukumbuke, tusaidike. Haleluya, Pastor Shiko, tusaidike. Bwana atusaidie. Tarejea kwa ujumbe mahali tulisoma jana, kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana 15, tasomewa tena kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Haleluya, asante sana. Maandiko yanaanza na ni habari Yesu mwenyewe anasema, mimi, yani Yesu, ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu, yani Mungu Baba huko juu mbinguni. Na asubuhi ya leo tulianza na ujumbe ambao ulikuwa unasema Mungu wa kweli, Mungu wa kweli aliyekuita, ama Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi. Haleluya. Kwa hivyo huyu Mungu wa kweli ndiye ambaye mkulima, ambaye anatunza ule mzabibu. Naye anasema kila tawi ndani yangu, ndani ya Yesu, lisilozaa uliondoa. Tukiwa mzigo ndani ya Yesu, anatuondoa. Tukiwa lile tawi lililonyauka ambalo halisaidiki, anatuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa chochote kile ambacho kinatufanya tunyauke, na ni njia za dunia, njia za muovu shetani. Maandiko katika kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa kwanza, nisomee hapo. Huyu adui anasemekana ni kama simba. Si simba, ni kama simba. Na tunaambiwa tuwe waangalifu. Nisomee hiyo Mwanzo 3 mstari wa kwanza.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Haleluya. Nyoka alikuwa nini? Mwerevu kuliko wanyama wote. Kwa hivyo wewe na mimi katika mawazo yetu, katika njia zetu, hatuwezi kushindana na yule adui shetani kwa uwerevu tukamshinda. Alimuumba zaidi ya wanyama wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hekima za wanadamu, kwa mawazo ya mwanadamu, yeye atakuja kwa udanganyifu, hatakuja kwa njia ambayo anakulazimisha. Hapana, atakuja kwa njia ya udanganyifu. Atajua unyonge wako uko wapi, alafu katika hiyo njia ya unyonge wako ndio atatumia kukupata wewe. Haijalishi umepakwa mafuta kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika maandiko, Yesu akiwa katika lile shamba la Getsemani, ni kwa Kiswahili inaitwa hivyo ama nimesema tu Kizungu nikageuza kidogo ikae kama Kiswahili? Haleluya. Pastor Ruben, ni sawa? Mimi nakwambia sisomi kitabu cha Kiswahili, Biblia ya Kiswahili, mimi nasomanga ya Kiingereza. Haleluya. Kwa hivyo mtanisaidia tu. Pale katika lile shamba Yesu alikuwa amemwambia Petero, usiku huu utanikana mara tatu kabla jogoo kulia, ama kuwika. Anawika. Haleluya. Katika Marko inasema kabla hajawika mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akiwa pale shambani akawaambia, ombeni msije mkaingia kwa majaribu. Huyu huyu Petero alikuwa amenena kiwanadamu akisema, Bwana, hata wakikuua mimi nitakuwa na wewe. Unaona kazi za mwanadamu. Alafu unapewa suluhisho. Yesu anakuambia, na unatembea na Yesu, uko na yeye hapa karibu, anakuambia ombeni. Wewe unashikwa na usingizi. Ombeni mara tatu. Anajaribu kuwasaidia. Haleluya. Wewe ushatembea na Yesu? Yaani ile unamuona ndio huyu, najua huyu ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ama tunamjua kutoka kwa maandiko na kuhisi uwepo wake miongoni mwetu. Sisi tunatakana kujibidiisha zaidi, kwa sababu hata yale yaliandikwa ya Petero yanakuwa ni mfano kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye misho ya dunia ama ya ulimwengu imefika. Ili tuweze kupita, inatakana tuzingatie sana yale yaliyoandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tuzingatie mno yale ambayo yameandikwa na tujibidiishe, tushikane mkono, tusaidiane. Ndio sababu tunakusanyika mahali kama hapa, tusemezane, tukumbushane. Sio ya kwamba hujui, lakini hata nimekuja kugundua adui huondoa vitu vingine ambavyo ulivijua muda mrefu. Haleluya. Atakuja akiondoe tu, alafu Yesu akawaambia wanafunzi wake, akawaambia chungeni sana chachu ya Wafarisayo na ya Herodi. Yaani kuna mambo ambayo yanaweza kuingia ndani yako yakaanza kukuondoa uweponi mwa Mungu ama kumregelea Mungu, kumfuata wito wa kufanya nini? Haleluya, kumrudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kila wakati tunatakana kumrudia Mungu, kila wakati tuwe uweponi wa Mungu ili safari yetu tuikamilishe vilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yule adui shetani ambaye tumesomewa hapo kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 1, yule joka ni mjanja, tena mjanja mno. Yeye njia yake ya kumshinda ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nasema kila tawi, na hiyo ndio kila kitu ambacho adui anajaribu kufanya, kutuondoa uweponi mwa Bwana. Yaani wewe usizae matunda, wewe usiwe wa manufaa, wewe usimletee Mungu chochote ambacho kinapendeza, kwa sababu Mungu Alikuweka duniani na makusudi yake, na hakuna mtu ambaye ananunua gari la biashara alafu akaendelea kuingiza pesa zake pale ndani. Nimeshanunua gari, nimeliweka katika kazi yangu ya biashara ya kama ni kubeba vyakula kuleta sokoni, alafu isiniletee manufaa, gari nitaliuza, nitaliondoa, si ndivyo? Na katika biashara ya Mungu wewe ni mmoja wa wale na mimi ni mmoja wa wale. Natakana kumletea manufaa kwa sababu yeye ndiye alinileta duniani na yeye ana uwezo wa kuniondoa duniani. Ayubu akasema Mungu alitoa na Mungu ametoa. Haleluya. Atakayetoa ni yeye na yeye hapotezi. Haleluya. Pastor Placide. Mungu hapotezi. Akiondoa. Unajua kuna kitu kinaitwa CV, curriculum vitae. Unaandika kujihusu wewe. Nimesoma kiasi fulani, nimefanya kazi, niko na maarifa kiasi fulani, niko na ujuzi aina fulani, nilizaliwa mwaka fulani, nikafanya vitu fulani. Ukiangalia katika CV ya Mungu, haleluya. Wakati watu walikuwa hawamletei manufaa hapa duniani, alifanya nini? Aliwaondoa, akabakisha mtu mmoja na jamii yake watu 7. Hiyo record ako nayo. Wewe unafikiri atashindwa na kutuondoa sasa? Haleluya. Na ukiangalia katika maandiko, unajua watu wengi hungojea tuko safarini tunaenda mbinguni. Lakini ukiangalia maandiko kila wakati ni Yerusalemu mpya itashuka kwenye ardhi na ataunda ardhi mpya. Haleluya, ama dunia mpya. Bwana Yesu asifiwe. Na kila wakati ukisoma maandiko, waovu ndio huondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Waovu ndio wanaondolewa. Kwa hivyo wale ambao hawamsikizi Mungu, Mungu anasema kila tawi ataliondoa. Kila tawi ataliondoa. Na lile ambalo linazaa, yeye anasema, anafanya pruning. Anasema kila tawi lizaalo hulisafisha ili kuzaa zaidi. Maandiko katika kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 5 na 6 hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee hapo. Ni habari za Yesu Kristo.
Maandiko yanasema, tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana, mwanangu, usiyadharau marudio ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika kutupiga huyu Bwana anaondoa yale ambaye anatufanyia ile pruning. Haleluya. Anatuondolea yale matawi ambaye hayafai, hayazai. Anatuondolea katika mioyo yetu, mawazo yetu, vinywa vyetu, katika mienendo yetu, katika kujibu kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Naye anasema mstari wa 4, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake. Kwa hivyo anatuhimiza tukae ndani yake, tumrudie huyu Mungu kila wakati, tumrudie, tuangalie njia zetu. Je, nimeondoka uweponi mwa Bwana? Je, nimeenenda kwa njia ambayo ni tofauti? Je, nimefanya yale yasiyopaswa? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio mafundisho haya, nilikuwa naandika notes hapa nyingi sana, Bishop akizungumza. Anasema katika kitabu cha Waefeso 4, anasema tuvue utu wa zamani wa kuharibika, na mengine mengi tu ambaye nitaenda kuwaketi chini nianze kujichunguza, nijiangalie kwenye hiki kioo ambacho ni mafundisho ambayo nimepokea kutoka hapa Seven Seals. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari wa 5 unasema ya kwamba mimi ndimi mzabibu, Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Haleluya. Hapa ndio naanza kujipima. Je, ninazaa ya kutosha? Ninazaa sana? Na mazao yenyewe ni nini? Haleluya. Mazao ni kazi njema, matendo mema. Wagalatia 5 mstari wa 22 na mstari wa 23 hapo inasema tunda la rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ninapitia mapito, anasema unazaa tunda la ile, okay, long suffering. Munisaidie Waswahili. Haleluya. Kuna upendo, uvumilivu, uvumilivu. Haleluya. Yaani unavumilia katika yale ambayo unapitia, sio unaruka kama samaki wengine ambayo ameshikwa kwenye nyavu alafu aruka, akiruka naingia kwa moto ama na... Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uvumilivu, hayo ni matunda ya Roho, ndio hayo ambayo anataka aone. Na kuna faida ya mbinguni ambapo tunaleta wengi tena kwa Kristo, kwa sababu ya jinsi watu wanakuona. Kuna kitu kinawavutia kuhusu maisha yako na yangu. Nikawa wakati mmoja nimeenda nyumbani kuwatembelea wazee wangu, nikakuta kijana mmoja ambaye yuko shule lakini anaishi na mzee pale akiwasaidia. Mimi sikumhubiria. Akawa ananitizama nikiingia, nikitoka, nikifanya shughuli zangu. Akamwambia mke wangu, huyu mimi nataka kukaa kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kwamba mimi ni mwema. Haleluya. Lakini kuna kitu aliona. Bwana Yesu asifiwe. Akakitamani. Yule kijana mke wangu akamuongoza kwa ombi la toba, akaokoka. Tulipoondoka, huyo kijana siku moja ameenda kanisani akiregea, kijana mdogo yuko secondary school, sijui form 2, akaanguka njiani akafa. Sikumhubiria, lakini alienda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe wakati umejiruhusu Mungu akushughulikie mambo ya zamani yatoe, ili tumrudie huyu Mungu, tumrudie huyu Mungu, maisha yetu yanaanza kubadilika, ya kwamba hata watu wengine wanakuwa ni maisha ya kutamanika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo hata tunda linaonekana kwa mbali. Jana nikawaambia kama mti umezaa matunda mema, hata kwa mbali wanyama wa porini, wadudu, Pastor Edward alisema, na hata wanadamu wanaanza kuvutiwa na huo mti. Kila kitu kinavutiwa. No wonder maandiko yanasema katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 19 ya kwamba, taisema kwa Kiingereza, ni sawa eh? The earnest expectation of creation is groaning, waiting for the manifestation of sons of God. Yaani dunia na kila kiumbe kinangojea wewe uonekane mwana wa Mungu. Kila kungojea wewe na mimi tuwe wana. Hata wadudu wataanza kushangilia. Wadudu unawakuta wanashangilia. Kwa nini? Mwana wa Mungu amekuja. Nyasi zinashangilia, miti inashangilia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mstari wa 7 unasema hivi. Naenda mahali, nitabadilisha gia sasa hivi. Nimeregea tu pale kwa hiyo Yohana 15. Mstari wa 7 inasema, nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Yaani huu wito wa kumrudia Bwana, tukikaa ndani yake hakuna chochote tutakachoomba ambacho kitazuilika. Bwana Yesu asifiwe. Hata ombi la Yesu aliposema, Bwana, hiki kikombe kiniondoke, Baba angejibu hilo ombi, akaweka lakini sio mapenzi yangu bali mapenzi yako. Angeacha kusema mapenzi yako, Mungu angekiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alijua mapenzi ya Bwana na alikuwa anayatangaza kila wakati. Hakuna ombi la Yesu lolote lile ambalo lilizuilika.
Kwa nini? Alikuwa ndani ya baba yake kila wakati. Alikuwa kila wakati yuko connected na Mungu. Sasa hapo katika connection ndio nataka kuweka gia, turudi hapa duniani. Haleluya. Tutoke kwa maandiko tuingie kwa dunia, nikufundishe mambo ya sayansi kidogo, alafu tuyaunganishe pamoja na maandiko. Sio ni sawa? Haleluya. Wale hawapendi sayansi sasa hapa ndio tutafurahia. Utaanza kupenda sayansi kuanzia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo unapoangalia unaona nuru, sio? Mwangaza. Mwangaza. Huu mwangaza unatoka wapi? Ni umeme, nguvu za umeme ambazo zinatoka mahali na zinatufikia hapa, alafu tunawasha switch mahali. Kama kwa ukuta pale, ingine pale kwa socket. Unawasha switch alafu taa inawaka. Lakini ukianza kufuata haya maneno, kuanzia huu mwangaza ambao unauona, ukiregea nyuma unakuta kuna bulb. Ile bulb imewekwa kwenye socket na kuna waya ambazo zinakimbia. Ndizo hizi Pastor Edward amekuwa akifanya wiring hapa, akiweka bulb nyingine kule ili anichome macho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukifuata inaenda mpaka kwa meter box, alafu inatoka inaenda kwa mti wa stima, alafu inaenda wapi? Inaenda kwa transformer. Kutoka kwa transformer inaenda kwa waya zingine, alafu inaenda mpaka mahali panaitwa source ama mahali pa kugenerate stima. Kwa hivyo hiyo stima kutufikia hapa, kuna vitu kadhaa ambavyo vinafanyika. Kwanza, kuna kitu kinaitwa generator ama source of power, kianzilishi cha umeme, nguvu za umeme. Haleluya. Kwa hivyo hiyo inaweza kuwa ni Kindaruma Dam, mahali kuna mto Tana ambapo unapita, wakaweka kitu kinaitwa turbine, yani ni mabati ambayo yanazungushwa, alafu iko na mawaya pale ambayo ikizungushwa inatoa umeme. Bwana Yesu asifiwe. Ama imeenda mpaka Turkana, mahali kuna zile turbines zinazungushwa na upepo, upepo unapita, na duniani kote hakuna mahali ambapo upepo unapita ambao ni wa kasi na ambao ni kila wakati wa mwaka hauishi kupita isipokuwa Turkana. Ndipo hapo wakaleta hivyo vifaa ambavyo unajua watoto hutengeneza zile vitu alafu wanazungusha, wanasukuma hivi kwa upepo alafu kinazunguka hivi. Mnaelewa eh? Sasa kinapozungushwa na upepo vile, kuna kitu kinaitwa generator kimewekwa hapo nyuma, kikizunguka kinatoa umeme, ama kinatoka katika vitu vinaitwa solar panels, linageuza mwangaza wa jua kuwa umeme, alafu vinawekwa kwenye waya za stima, zinakuja hapa. Ndio sababu tunaona umeme. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewa eh? Na hii umeme ukipotea, sisi tuko na generator yetu, tunaipiga moto ta, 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 unaanza kusikia kelele huko ikizunguka hivyo, inatuletea umeme, sivyo? Hiyo ni source, chanzo cha huo umeme ama nguvu za umeme. Haleluya. Kuna vitu ambavyo vinaitwa kwa Kiingereza, nyinyi wa Kiswahili mtasaidia, good conductors, vile ambavyo vinapitisha umeme kwa urahisi. Haleluya. Hizo chuma ambacho kinapitisha umeme kwa urahisi, cha kwanza ambacho kinabeba umeme kwa njia rahisi, ambapo hakipotezi umeme kwa wingi, ni kitu kinaitwa shaba, ama hapana, fedha, silver, fedha. Cha pili ambacho kinabeba umeme kwa njia rahisi ni dhahabu. Cha tatu ambacho kinabeba umeme kwa njia rahisi ni shaba. Cha nne ambacho kinabeba umeme kwa njia rahisi ni alumini, ile kwa Kiingereza inaitwa aluminium. Na cha nne ambacho kinabeba umeme kwa rahisi ni zebaki, ambayo ni mercury. Unaona Kiswahili changu nimejaribu eh? Haleluya. Cha nne ambacho kinabeba umeme rahisi ni chuma kama hiki. Kwanza ni chuma ile inaitwa steel.
Na alafu kuna hii ya kawaida ambayo ni iron ya kawaida ambayo ni ya 6 nafikiri hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna vitu ambavyo havibebi umeme: nguo, mbao, raba, plastic. Ndio sababu hiyo waya imefungiwa na plastic. Zikiwekwa wazi, ukigusa utajua umegusa kitu, live wire. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifundisha kitu hapo. Kwa hivyo kutoka Kindaruma ama kule Turkana, huu umeme kutufikia hapa imepitia mojawapo wa hizi. Lakini kwa sababu shaba ni nzito, hawatumii shaba. Na kwa sababu dhahabu ni ghali na itaibiwa hapa, Wakenya wataipora, hata nchi zingine watapora tu, na haipatikani kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe. Hawatumii dhahabu. Hata ile ambaye ni fedha ambayo ndiyo ya kwanza ingekuwa ya manufaa zaidi kubeba huo umeme kuleta hapa, haitumiki kwa sababu ni ghali na kuipata kwa wingi sio rahisi. Kwa hivyo wanatumia nini? Wanatumia nyaya ambazo ni za alumini, na alumini haina nguvu ya kuweza kuvutwa na kusimama katika. Kwanza alumini iko nyepesi, kwa hivyo ni rahisi kuibeba pale juu, lakini ndani imewekwa chuma katikati, alafu alumini ikazungushwa juu ya hiyo chuma kuipatia nguvu, ukiivuta isikatike. Tumeelewa eh? Ndio ikifika hapa, ukiangalia hizi waya za stima hapa juu, ikianguka chini, kuna moja ambayo unaweza kuifungua na mkono wako wewe mwenyewe hivi, hata ukiishika unaikunja hivi, lakini ile ya katikati ukijaribu haiendi mahali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umeme hubebwa kwa alumini kutoka katika power stations huko, ikaja mpaka ikafika hapa nje kwetu, alafu ikateremshwa sasa na ile shaba. Shaba ndiyo hii tunaitumia kila mahali hapa katika kufanya wiring ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo kuna vitu tunaita socket, kuna vitu tunaita switch. Ni katika hali ya kutaka kutumia huu umeme kutupatia mwangaza, kutuwezesha kutumia vyombo. Haleluya. Amplifier nini na nini, mixer, hiyo simu kufanya recording. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza. Haleluya. Sasa kuna sehemu zingine ambazo zinatupatia pia umeme, lakini hizi ni zile tunaita temporary, yani kwa muda. Hicho ni kama betri. Betri ya gari inakupatia umeme kwa muda, ukiitumia bila kuifanyia charge. Ndio sababu katika gari kuna kitu kinaitwa alternator, ni generator iko pale ndani. Ukipiga gari moto, inatoa umeme katika betri, inazungusha mota ambayo inazungusha engine. Engine ikishawaka, ile alternator inaanza kuzungusha umeme ndani ya gari, na ule umeme ambao unatoka katika alternator kawaida huwa juu kidogo kuliko umeme ambao betri inabeba. Kwa hivyo inakuwa 14.4 volts na betri ni 12 volts. Haleluya. Ndio iweze kucharge betri. Ikiwa opposite, basi betri ina discharge. Alternator ikiacha kufanya kazi, basi betri inaanza kudischarge, unaenda kupiga alafu unasikia kaka kaka kaka. Haleluya. Katika simu yako kuna betri. Bwana Yesu asifiwe. Bado tuko kanisani. Haleluya. Bado tuko kanisani. Tunajifundisha jambo. Haleluya. Ninaenda mahali na huo ujumbe. Usikize tu kwa makini. Katika simu yako kuna betri. Na hapo ndiyo sababu uko na chaja, unaenda katika hii umeme, unaweka katika socket ili utoe nguvu za umeme, uweze kucharge simu yako, uitumie siku nzima, alafu usiku tena unaenda kucharge. Haleluya. Kuna vitu tunaita power bank za kubeba mfukoni, ni betri. Unaicharge alafu unaibeba mfukoni, simu yako ikikuishia uko na store ya power ambayo iko mfukoni mwako, unaitoa unaunganisha, haujaweka katika socket ya nyumba ama ya watu wa KPLC, na hapo pia unapata umeme. Na zingine ni betri ambazo unanunua dukani zinakuja na umeme. Hizi ni zile za kawaida, zingine za kawaida ambazo hakuna kucharge. Ikishaisha unatupa. Asante. Kwenye saa hiyo Kuna betri. Hiyo ni ile betri ambayo ikishaisha hii simu saa ikisimama, unajua betri imeisha, unaenda unanunua nyingine, unaweka hapo, inaendelea. Haleluya, amen. Haya, sasa tuingie katika redio yako na TV. Bado unataka kusikiza? Katika hii microphone, katika simu yako, katika TV yako, katika chombo chochote cha elektroniki, kuna kitu kinaitwa printed circuit board. Yaani ni kibao, rangi yake kawaida huwa green, alafu kina nyaya ambazo zimepita juu yake. Zile nyaya ni za shaba, lakini zimewekwa ninio, ukiziangalia zingine zinaonekana gold, yani dhahabu, zingine zinaonekana nini? Fedha. Hiyo gold na fedha imewekwa ni actual gold na fedha. Okay. Fedha na dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu wanataka umeme upite kwa njia rahisi katika ile kichombo cha elektroniki. Katika simu yako wangetumia kitu kama aluminium ama watumie chuma, umeme ungepita, lakini ungekuwa unapoteza moto mwingi. Haleluya. Ungekuwa unapoteza nini? Moto mwingi. Ndio sababu wanaweka ile layer ya fedha ama dhahabu juu yake, ndio moto ufate, maji ufata mkondo, sio? Mikondo ikiwa miwili, maji huchagua ile njia rahisi. Hata umeme katika kuchagua, ukiweka fedha, dhahabu, nini ingine, zebaki, alumini, itachagua fedha kabla iende kwa dhahabu, hata kama zote zimeunganishwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya, ni kwa sababu ya kutaka kuleta moto kwa njia rahisi. Ni nini kinaashiria ya kwamba tuko na umeme? Kwanza ni ya kwamba kuna chanzo ambayo ni source, chanzo cha huo umeme. Ya pili ni ya kwamba tunajua tuko na umeme kwa sababu vyombo vinafanya kazi. Umeme ukipotea, mwangaza unapotea, si ndivyo? Kuonyesha kuna mahali umeme umekatika. La tatu ni ya kwamba moto ama umeme kuja hapa na kuweza kutumika, lazima kuwe na connection, yani mahali ambapo kama switch unaweka on. Usipoweka on ama ukizima kwa main circuit, hapa ndani hakutakuwa na umeme, japokuwa hapo nje kuna umeme. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia kwa nyumba yako jioni ama usiku, usipowasha katika socket ufanye connection, basi wewe utakaa gizani. Umeme uko ndani ya nyumba, lakini wewe umekataa fanya nini? Connection. Connection ni ile switch uiweke on. Haya yote yako katika ulimwengu wa kiroho pia. Haleluya. Na katika umeme, vile niliwaambia kuhusu gari, ule umeme kuweza kufanya kazi, ule umeme hutoka mahali ambapo moto uko juu zaidi ukaja mahali hakuna moto ama moto uko mchache. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Yaani kwa Kiingereza wanasema power flows from a higher potential to a lower potential. Ndio sababu alternator iko 14.4 volts, alafu betri iko 12 volts. Ndio umeme utoke mahali kuna 14.4 ikuje kucharge betri ambayo ni 12 volts. Na kuna kitu kinaitwa intrinsic power iko pale. Ni kama hii nyumba, ukizima taa zote mtu ataweza fikiria hakuna umeme, lakini umeme uko tu. Ile nguvu ya kuweza kuoperate vyombo iko. Na tuseme ile socket imefunguliwa, waya ziko wazi hivi, alafu hakuna mahali pengine pa kuswitch on, alafu useme ah, hii nyumba haina taa, uende ushike ile live wire. Bwana Yesu asifiwe. Ukishika ile waya ndio utajua kweli kuna umeme. Kwa nini? Utapigwa shock. Umeme huflow kutoka kama ni DC voltage inatoka positive ikienda negative. Katika hizi zetu za nyumba ambazo zinatoka Kenya Power inatoka live ikienda neutral. Higher potential, lower potential.
Na kuna umeme ambao unakaa ndani ya chombo kama betri na vitu kama hivyo. Na kuna ile ambayo inaitwa efficient power supply. Sasa tuende kwa maandiko tuangalie source of power, chanzo cha umeme katika ulimwengu wa kiroho. Na usipoconnect katika hiki chanzo, basi wewe utakuwa mtu ambaye hauna nguvu ama uwezo. Source of power ama chanzo cha nguvu za umeme. Huyu ni Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. The Father in heaven, Babake Yesu, Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu aliyefanya nini? Aliyekuita, kama jinsi Bishop ametuambia. Maandiko katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 18.
Maandiko yanasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Nimepewa mamlaka yote ama nguvu zote mbinguni na wapi? Amepewa na nani? Kwa hivyo mwenye higher potential, mwenye nguvu zote ni nani? Ni Mungu. Haleluya. Katika Kiingereza inasema all power is given unto me in heaven and on earth. Nguvu zote mbinguni na duniani. Msomee Zaburi 62 mstari wa 11.
Maandiko yanasema mara moja amenena Mungu, mara mbili nimeyasikia haya ya kuwa nguvu zina Mungu.
Nguvu zina nani? Nguvu zina Mungu, sio shetani. Hata shetani yeye alipewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Haleluya. Nguvu zina Mungu. Amenena mara moja, mara mbili nimesikia ya kwamba nguvu zina Mungu. Haleluya. Na kuna yule ambaye anapokea hizo nguvu, the receiver. Hapa receiver ni sisi kwa kupitia vyombo, kwa kupitia hizi bulb, kwa sababu sio wewe ambazo unapokea, bali ni hii bulb hapa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu bulb inafanya kazi yake ya kuangaza na sisi tunatumia huo mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kuna yule ambaye anapokea hizi nguvu, na huyo ni wale wanafunzi wa Yesu na sisi ambao tunamwamini huyu Yesu. Mstari wa 19 katika hiyo Mathayo 28.
Maandiko yanasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Yeye amepokea ile nguvu ama uweza kutoka kwa Mungu Baba, naye anawapatia wanafunzi wake na hata sisi hapa, ya kwamba tuenende kwa hiyo nguvu, kwa huo uweza, tukafanya nini? Tukahubiri hii habari njema. Yoyote atakayeamini tunambatiza. Ile nguvu ikimgusa mtu anabadilika. Kama jinsi Bishop alitusomea hapa kutoka kwa maandiko kitabu cha Wakorintho, ya kwamba yule ambaye yuko ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ni nini kinambadilisha? Ni ile nguvu ambayo inamuingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Inambadilisha. Mwangaza unaanza kuwaka, nuru inawaka ndani yake. Haleluya. Giza linaanza kutoweka. Maandiko katika kitabu cha Yohana wa kwanza inasema nuru imeingia duniani na giza linaanza kutoweka. Haleluya. Luka 10 mstari wa 19. Wito wa kumrudia Bwana.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru.
Ametupatia nguvu, wito na nguvu za kukanyaga zile zote za adui, kuonyesha adui pia ana nguvu. Lakini zile ambazo Yesu anatupatia ni nguvu nyingi zaidi kushinda za yule adui. Yaani sisi tuko at a higher potential, mahali ambapo nguvu zetu zinazidi za yule adui. Na ukiwa chini kuna hatari. Bwana Yesu asifiwe.
Nguvu zako zikipungua kuliko za yule adui yoyote yule ambaye utakutana naye, hata kama ni adui wa homa tu, kuna hatari. Kwa sababu nimekuambia nguvu huenda mahali, ni kama maji. Maji hayapandi mlima, yawe hutoka mahali pa juu yakifata gravity flow yakienda chini. Ndivyo hivyo hivyo na umeme, mahali ambapo kuna nguvu za juu ndizo hizo ambazo zinaanza kushuka chini. Watu wa power and lighting wakifanya makosa, watume nguvu katika waya moja hapa ambayo itakuja ikiwa imebeba 415, kwa sababu hapa tuko na 240. Haleluya. 240 inaitwa volts, ni kipimo tu cha stima. Bwana Yesu asifiwe. 415 ikikutana na 240, vyombo vyote ambavyo vinatumika na 415 havitaumia. Vyote ambavyo vimekonektiwa katika 240 hivyo ndio vitachomeka. Hapa vyombo vinaanza kuchomeka. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa eh? Ya kwamba nguvu huenda kutoka mahali ambapo iko juu ikienda mahali ambapo nguvu haionekani iko nyingi. Kwa hivyo Yesu akasema nimewapa nguvu zaidi ya yule muovu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa hizo nguvu kuzipata lazima uwe connected kwa source. Haleluya. Ukimwacha Mungu, usipomrudia Mungu kupata ile charge, kwa sababu sisi ni kama simu. Wajua, acha nikupatie mfano. Bishop, jana ulikuwa unaniambia shika waya pale kwa ofisi, unataka kucharge simu yako, nikamwambia bado iko sawa. Haleluya. Lakini nataka kukupatia mfano ambao nafikiri kila mmoja wetu amepitia. Umelala ukasahau kucharge simu yako, ukaamka asubuhi unataka kwenda safari, unafanya nini? Haraka unaiweka kwa charge. Wakati unajiandaandaa ndio utoke. Somewhere ama mahali, siku inapoendelea unaanza kuangalia hii moto itatosha, unaanza kuzima data, unaanza kuzima. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajaribu kusave moto kwa simu ndio isizime, sivyo? Haleluya. Basi hiyo ni kama mtu ambaye haombi. Umeamka asubuhi, wakati umechelewa, umeambiwa bishop kuja hapa saa 10:30, ameamka saa 11:30, ni saa 11:30 ama saa 10:30 kwako. By the time wewe unafika, yeye ameshafika full charge. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ile katika kwenda kuomba ni unajiweka katika socket ya Mungu kujiplug. Unaanza kupata umeme unaingia, nguvu zinaingia, uweza unaingia, mamlaka yanaingia. Haleluya. Ni katika wito wa kumrejelea huyu Mungu, kumrudia Mungu. Tunamrudia Mungu ili atuwezeshe. Yesu alikuwa na desturi hiyo. Tukasoma jana katika maandiko kitabu cha Marko 1:35 na mpaka 37 ya kwamba yeye alikuwa anaamka saa tisa za usiku akaenda mahali kando na akafanya kumtafuta Mungu wakati huo. Wakati akitoka hapo akifanya huduma, akifika jioni bado nguvu ziko. Hata usiku ameenda kupumzika, watu wanaletwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ndiyo hiyo katika yule ambaye ni receiver, yule ambaye anapokea ni sisi hapa, lakini lazima ujiunganishe. Ile taa haitawaka pasipo wewe kuweka connection on. Ile taa haitawaka pasipo wewe kuplug katika ile socket. Vuta hiyo socket hivi, hiyo plug uitoe, kisha wewe jitenganishe na Mungu. Na tumeambiwa hapa maandiko mengi na Bishop ya kwamba walimwacha Mungu wakageukia miungu. Ai. Sasa miungu pale umejitoa mahali, na unajua yule ambaye unamfuata hakuna njia unaweza kumng'oa mradi uko kwa ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu labda naruka, acha nirejee. Ya tatu, nguvu kutoka mahali pa juu ikaenda mahali ambapo nguvu iko chini kidogo. Na kwa hivyo kuna kitu ambacho kinaitwa connection. Pasipo wewe connect, hata hapa kwenye main socket ya hili kanisa iko pande gani? Mahali. Haleluya. Hapo nyuma. Ukizima ile socket, Haijalishi watu wa Kenya Power wana feed stima kiasi gani, hata watume 11,000 volts. Yaani hiyo ni kushinda kiasi, ni ile ambayo inatoka Kindaruma ikibebwa kwa waya ikikuja hapa. Kwanza ile ya Kindaruma inakujanga 132,000 volts. Ikifika mahali ndio inaanza kuteremshwa. Inapokuja katika mtaa ndio zile waya tatu kubwa unaziona ziko juu zaidi ya wenzao. Hizo zinabeba 11,000 volts, alafu zikiingia kwa transformer ndio zinashuka zinakuja hiyo 415 na 240. Haleluya. Tunaelimika, eh? Zile ambazo ni kubwa mahali zinapitia mnaambiwa usijenge chini yake kwa sababu ikikuangukia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pasipokuwa na connection, basi ile nguvu haitapita. Usipojiunganisha na Yesu, hakuna njia nguvu itatembea. Haleluya. Tusome maandiko katika kitabu cha Marko 5 mstari wa 28.
Maandiko yanasema, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni nani? Mwanamke ambaye alikuwako na shida ya damu. Inasemwa vipi kwa Kiswahili?
Alikuwa anatokwa na damu.
Anatokwa na damu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alienda akaona madaktari, alijaribu nguvu aina tofauti, alijaribu connection aina tofauti, akatumia pesa zake nyingi, akajua kuna mmoja nimesikia habari yake, anabeba nguvu ambaye siyo ya kawaida, na hata mavazi yake, yani katika imani yake ndiyo connection. Imani ilikuwa nikigusa tu pindo la vazi lake, ile nguvu itanishukia. Na akafanya hivyo, akagusa, damu ikaacha kutoka. Aliconnect wapi? Kwa source of power, source ya nguvu. Alijiunganisha, alijiweka kwenye socket. Shida yake iliisha, haikuisha? Iliisha kwa sababu nguvu ilishuka. Na hata mwenye nguvu akajua units fulani zimetoka. Bwana Yesu asifiwe. Katika meter box hizi ambazo tunafinya finya hivi tukiweka nguvu ikitoka utajua. Utaona ile mita itahesabu imepungua kiasi fulani. Yesu alijua katika meter box yake kumepungua.
Hata taa zinatetemeka, hata taa zinatingika.
Hata kuna nguvu kiasi fulani kimenitoka. Kulikuwa na watu wamemzingira hapo, wanamsukuma sukuma, lakini wao hawakuwa wanaweka connection. Walikuwa wanamgusa ndio, lakini hawakugusa kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Ile imani ndio inatoa nguvu. Yaani unajua uko Seven Seals Church hapa, Mother Church hapa, katika hii atmosphere nguvu iko, uwepo uko, Yesu yuko, Bwana yuko, na nguvu yake iko ya kutosha. Haleluya. Yule ambaye kwa imani atasema siku hii ya leo shida zinaisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo mstari wa 29 inasema ile damu iliacha kutoka. Nisomee mstari wa 30.
Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka,
Nguvu zimemtoka.
akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu?
Nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wanaangalia, wanaona huyu anasema nini? Watu hapa wamejaa, wanamzonga, wanamsukuma, wamemzingira, wanamgusa. Sasa anasema nini? Lakini anajua kuna mmoja ambaye kwa imani alifanya proper connection. Hata si proper, acha nikwambie, hii ilikuwa illegal connection.
Ameguza live wire, ameguza live wire.
Ameguza live wire, lakini unajua hata kule Kibera na katika hii mitaa ya mabanda, watu wale wanafahamu kama Pastor Edward hivi, unajua anazunguka zunguka na waya hapa. Wanaendaga kwa hizi zile waya za stima waka connect. Zinaitwa illegal connection. Yaani una connect pasipo mwenyewe kujua, alafu unaleta kwa nyumba yako. Wanatumia stima ama hawatumii?
Anatumia.
Wanatumia. Yule mama Hakutaka kujulikana, hakuomba ruhusa, hakufanya application. Yeye alijua tu kwa imani, mimi nitapona. Nguvu zilipita. Whether umefanya illegal connection ama ni lawful connection, nguvu zitapita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nguvu zilipita, alipata manufaa, hakupata? Haleluya. Lakini kuna wale ambao hufanya illegal connection, ni watu kama kina Uza. Haleluya. Wale ambao hawana maarifa. Yeye alienda akafanya connection, akagusa ile sanduku la agano, ati anamsaidia Mungu. Alipigwa na radi ama hakupigwa? Alikufa ama hakufa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mwingine anaitwa Hofni na Finehas. Katika kitabu cha Walawi 10, walienda uweponi mwa Bwana wakaanza kutafuta nguvu. Tunataka kufanya connection hapa. Kumbe hawana ujuzi, hawakwenda shule. Wakaanza kufanya ibada zao hapo. Nguvu ilishuka, haikushuka? Ilishuka ikawaangamiza. Illegal connection pasipo kufahamu. Anania na Safira pia wakakuja hapo, wanafikiri wanapendeza Bwana, acha tulete hii kwa miguu ya mtume. Illegal connection ambapo unafanya bila kufahamu. Nini inashuka? Nguvu itashuka tu. Lakini shida ya hiyo nguvu ikishuka, wewe ulikuwa umeweka live opposite na neutral na earth, ukachanganya changanya, mlipuko pu, wewe kwisha. Bwana Yesu asifiwe. Inafanana na science. Ukigusanyisha hizi waya hapa hakutakalika.